Merry Christmas wananchi, salamu bora kabisa kutoka kwa Sead Ramovic, lakini kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama, ushindi mzuri ambao alama tatu away ukiwa pia ni ushindi mkubwa kwa sasa amepata ugenini. Ni mechi ambayo inavutia hisia, inavuta taswira kwa namna ambavyo Young Africans wamecheza. Ni mechi ambayo bwana mdogo Nickson Kibabage anapaswa kuendelea kukaa chini na kujiuliza ni wapi anakosea, ni nini ambacho kinaendelea kati ya Nickson Kibabage na performance yake uwanjani. Ni mchezaji ambaye kwa sasa hana utulivu, anashindwa kuwa katika maeneo sahihi kwa wakati sahihi na kutoa kile ambacho watu wanatarajia kutoka kwake kwa wakati sahihi. Kwa maana gani nasema hivyo? Nickson Kibabage kwenye eneo la ulinzi kwa sasa amepwaya, yani anaacha space kubwa sana, anawapa wakati mgumu mabeki wakati kwenda kukava eneo lake. Ndio maana wakati unaona Ibra Bacca, Dickson Job anagongana upande wake. Lakini pia kwenye eneo la mwisho la kushambulia, Nickson Kibabage amekuwa na poor end product, kwa maana anatoa kitu ambacho sio bora, sio sahihi, hakina faida kwenye anapokuwa kwenye zone ya mwisho ya kushambulia. Kwa maana ya cross zake hazina macho, cross zake zinapotea, cross zake zinakuwa blocked. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo kwenye nyakati ambayo anahitaji watu ambao watamsaidia haraka ili kuweza kumrejesha kwenye kiwango bora. La sivyo, sioni kama ni mchezaji ambaye anastahili kuchezea Young Africans kwa performance yake ambayo anaionyesha kwa hivi sasa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapata nafasi pale ambapo mchezaji kama Chadrack Boka hayupo. Kama mwalimu anakuamini, basi ni wakati ambao unapaswa kuthibitisha hilo. Hajaanza kuzungumzwa leo Nickson Kibabage kwamba performance yake iko vipi. Lakini pia kwa lile tukio la penalty, kwa wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba oh, penalty penalty, sasa na wao leo wamepewa penalty, mwisho wa siku wameitumia. Kwa hiyo penalty ilikuwa ni halali kwa upande wa Young Africans kupewa, kwa sababu Dube tayari alishamwacha mlinda mlango, japo mguso ambao ameguswa na mlinda mlango ni mdogo mno. Kama kungekuwa na VAR, mwamuzi akaenda kudhihirisha, huenda asingetoa penalty kwa upande wa Young Africans, lakini sivyo bahati wameweza kuruhusu bao kwa mkwaju wa penalty kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, na performance bora sana kutoka kwa Young Africans. Nadhani sasa kila mtu anayetazama football anaanza kuamini kwa nini Young Africans waliamua kuachana na kocha wao na kumleta Sead Ramovic. Amekaa na timu kwa kipindi kifupi sana, lakini timu kwa namna ambavyo ameitengeneza kwa sasa, unaitazama Young Africans inatukumbusha Young Africans ya msimu mmoja nyuma, ile ya Young Africans ambayo ilikuwa inaubonda kwa kasi, intensity ya hali ya juu. Sead Ramovic wakati anapokea Young Africans alizungumza na kuweka bayana kwamba timu haina fitness level, kwa maana wachezaji haichezi kwa intensity, na yeye anahitaji wachezaji ambao wanajitoa kweli kweli, wanacheza kwa intensity, kwa speed ya hali ya juu. Na soka hilo la Kijerumani sasa tumeanza kuliona, German Machine. Unaikumbuka Bayern Munich ya misimu kadhaa nyuma ilikuwa inaubonda kweli kweli, lakini kwa sasa soka lile la Kijerumani limehamia kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa nini nazungumza hivyo? Ni kwa sababu ya football ambayo wanaicheza kwa sasa wakiwa na mwalimu Sead Ramovic, na mimi nimeanza kuingia kwenye mfumo wa Sead Ramovic na kuamini kwamba kama Young Africans wakiamua kumpa muda na kumpa wachezaji ambao wapambanaji zaidi kuliko wachezaji ambao sio wapambanaji, anakwenda kuwapa burudani kubwa sana mashabiki, wanachama wa Young Africans, lakini pia Watanzania wengi wataenjoy kutazama football. Unaitazama Young Africans ambayo imecheza na Dodoma Jiji ni tofauti na Young Africans ambayo imecheza michezo miwili nyuma, kwa maana inazidi kuongeza spidi, kwa maana ya kasi, kwa namna ambavyo wanapiga pasi zao za haraka haraka, lakini pia kwa namna ambavyo wanafanya mashambulizi. Ukiachana na namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi, lakini pia unaitazama intensity na fitness level kwa wachezaji mmoja mmoja inazidi kuongezeka. Ukitazama dakika 45 za kwanza tu ambazo Young Africans walikuwa tayari wameshapata bao tatu. Merry Christmas njema kabisa kwa mashabiki wa Young Africans. Mabao yakifungwa na Stephane Aziz Ki, Clement Mzize katika kiwango bora kweli kweli. Kuna mtu mmoja alizungumza kwamba Clement Mzize mmoja ni bora kuliko Leonel Ateba na Steven Desse Mukwala. Bwana mdogo ana umri wa miaka 21 kwa sasa, lakini vitu ambavyo anavifanya uwanjani ni vikubwa mno, yani like anaishi kwenye future, watu wanaona mema makubwa ya mbeleni ambayo alitakiwa kuyafanya, lakini akiyafanya kwa sasa hivi.
Ukitazama bao la tatu ambalo alifunga, la pili kwa upande wake, inahitajika akili iliyotulia, maarifa na skili za kutosha kuweza kukadiria ule mpira na kumvusha na kuweza kumshinda mlinda mlango wa Dodoma Jiji. Tumsifie kocha Sead Ramovic kwa namna ambavyo ametengeneza kikosi kutoka nyuma, namna ambavyo wana defense transition kutoka kwenye viungo, yani mstari mmoja kwenda mstari mwingine. Young Africans wakiwa wanashambulia wanakuwa na idadi ya wachezaji watano. Nickson Kibabage anapanda juu, Kibwana Shomari anapanda juu, Pacome Zouzoua na Stefano Kiazizi wanajivunja na Clement Mzize wanaingia ndani. Kwa hiyo unakuta wana idadi kubwa wachezaji wa mwisho. Lakini pia performance ya Prince Mpumelelo Dube every day, kila siku inazidi kupanda juu. Ni mchezaji ambaye hahusiki kwenye mipira mingi, lakini ni mchezaji ambaye ukimtazama katika matukio mengi ambayo Young Africans wananufaika nayo ni miongoni mwa sehemu ambayo amekuwa amehusika kwa kiasi kikubwa Prince Mpumelelo Dube, mwanamfalme. Ni kwa nini? Ni kwa sababu anajua ni wakati gani aweze kukaa na anajua namna ya kucheza na mabeki, kwa maana anawagonganisha kweli kweli. Anakaa kwenye wakati ambao beki ukizembea utapata wakati mgumu wewe kwa ajili ya kuzuia mpira na mlinda mlango. Mwisho wa siku amekuja ametengeneza penati, lakini pia pamoja na hayo walikuwa wanashindwa nani wa mkabe kati ya Dube anakabwa na watu wawili, huku Stefano Kiazizi akiroll kama namba 10 akiwa free zaidi, Pacome Zouzoua akicut in, kwa maana anatokea pembeni anakuwa free. Nafasi hiyo inapitwa na Kibwana Shomari upande vile vile, Mzize akicut in, Nickson Kibabage anapita. Kwa mchezaji ambaye amecheza kwa mechi ya sasa ambaye anahitaji maboresho ama mabadiliko, kama hatabadilika basi Young Africans huenda wakaachana naye, ni Nickson Kibabage. Nickson Kibabage ni kama game inamkataa. Ni mchezaji mzuri, hatukatai, ni mchezaji mzuri kweli kweli, amekuwa na performance bora, lakini kwa namna ambavyo anacheza mechi za sasa, kwa namna ambavyo anaonyesha performance yake kwenye mchezo hivi karibuni, ni anatia mashaka kweli kweli. Kwenye kuzuia hayuko makini, lakini pia kwenye kushambulia pasi zake zinakuwa za ovyo kweli kweli, pasi ya mwisho. Ni mchezaji ambaye anahitaji kuimprove, kwa maana kutengeneza improvement kwenye end product yake, kwa maana kile anacho zao lake la mwisho anadhalisha nini. Cross zake zimekuaga mara nyingi zinakuwa blocked. Merry Christmas wananchi, salamu bora kabisa kutoka kwa Sead Ramovic, lakini kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama, ushindi mzuri ambao alama tatu away ukiwa pia ni ushindi mkubwa kwa sasa amepata ugenini. Ni mechi ambayo inavutia hisia, inavuta taswira kwa namna ambavyo Young Africans wamecheza. Ni mechi ambayo bwana mdogo Nickson Kibabage anapaswa kuendelea kukaa chini na kujiuliza ni wapi anakosea, ni nini ambacho kinaendelea kati ya Nickson Kibabage na performance yake uwanjani. Ni mchezaji ambaye kwa sasa yani hana utulivu, anashindwa kuwa katika maeneo sahihi kwa wakati sahihi na kutoa kile ambacho watu wanatarajia kutoka kwake kwa wakati sahihi. Kwa maana gani nasema hivyo? Nickson Kibabage kwenye eneo la ulinzi kwa sasa amepwaya, yani anaacha space kubwa sana, anawapa wakati mgumu mabeki wakati kwenda kukava eneo lake. Ndio maana wakati unaona Ibra Bacca, Dickson Job anagongana upande wake, lakini pia kwenye eneo la mwisho la kushambulia Nickson Kibabage amekuwa na poor end product, kwa maana anatoa kitu ambacho sio bora, sio sahihi, hakina faida kwenye anapokuwa kwenye zone ya mwisho ya kushambulia. Kwa maana ya cross zake hazina macho, cross zake zinapotea, cross zake zinakuwa blocked. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa sasa yupo kwenye nyakati ambayo anahitaji watu ambao watamsaidia haraka ili kuweza kumrejesha kwenye kiwango bora. La sivyo, sioni kama ni mchezaji ambaye anastahili kuichezea Young Africans kwa performance yake ambayo anaionyesha kwa hivi sasa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anapata nafasi pale ambapo mchezaji kama Chadrack Boka hayupo. Kama mwalimu anakuamini, basi ni wakati ambao unapaswa kuthibitisha hilo. Hajaanza kuzungumzwa leo Nickson Kibabage kwamba performance yake iko vipi. Lakini pia kwa lile tukio la penalty, kwa wale ambao walikuwa wanazungumza kwamba oh, penalty penalty, sasa na wao leo wamepewa penalty, mwisho wa siku wameitumia. Kwa hiyo penalty ilikuwa ni halali kwa upande wa Young Africans kupewa, kwa sababu Dube tayari alishamwacha mlinda mlango, japo mguso ambao ameguswa na mlinda mlango ni mdogo mno. Kama kungekuwa na VAR mwamuzi akaenda kudhihirisha, huenda asingetoa penalty kwa upande wa Young Africans, lakini sivyo bahati wameweza kuruhusu bao kwa mkwaju wa penalty kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza, na performance bora sana kutoka kwa Young Africans.